Utiaji saini mkataba wa mradi wa upanuzi wa mfumo wa usambazaji maji katika jimbo la Mwera na ujenzi wa mabweni umekuja kufuatia maombi yaliyowasilishwa na viongozi wa serikali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa katika hafla hiyo, mradi wa usambazaji maji utagharimu shilingi milioni 188 na ujenzi wa mabweni utagharimu shilingi milioni 288 zinazotolewa na serikali ya Japani kupitia mfuko wa misaada wa nchi hiyo. Wakizungumza katika hafla ya utiaji saini iliyofanyika katika makazi ya balozi wa Japani nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri wamesema utekelezaji wa miradi hiyo utasaidia kufanikisha mipango ya serikali ya kuwafikishia wananchi huduma bora za kijamii.
Dhamira kubwa ya msingi ni kupeleka huduma ya maji safi na salama, ndio azma ya serikali zetu, ikiwa na azma kwamba kuwafikisha huduma hii kwa wananchi wote wanapata maji safi na salama ili kuweza kuondosha usumbufu katika shughuli zao. Takriban zaidi ya watu 10,000 watakuja kuwa wanufaika wa mradi huu pale ambapo utakuja kukamilika rasmi.
Kwetu sisi tokeo hili ni muhimu sana sana katika kusaidia na kuelekea katika utoaji wa elimu yenye ubora wa watoto wetu, hasa wale ambao wanakaa masafa marefu na skuli.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya maendeleo ya kupambana na umaskini amesisitiza haja ya wananchi kupata maji safi na salama kwa kusema kuwa msingi mzuri wa maendeleo ni upatikanaji wa miundombinu ya maji, afya, elimu, usafiri na usafirishaji.
DIPA tunaamini msingi mzuri wa maendeleo ya watu ni kuwa na miundombinu imara ya elimu, afya, usafiri na usafirishaji. DIPA itatekeleza mradi wa Mwera kwa kushirikiana na wadau wengine kwa ufanisi na haraka ili kutoa nafasi kwa ofisi yako kuendelea kusaidia wananchi wa jimbo la Tunguu wanaopata tabu na shida ya maji.
Naye balozi wa Japani nchini Tanzania, Balozi Shinichi Goto, ameahidi kuwa serikali ya Japani kupitia mfuko wa misaada itaendelea kutoa misaada ya mahitaji muhimu.
Serikali ya Japan itaendelea kutoa misaada yake ya mahitaji muhimu kwa binadamu nchini Tanzania kupitia mfuko wake wa misaada. Nina matumaini kuwa utiaji saini wa miradi hii leo ni hatua nyingine kubwa inayoimarisha mahusiano yetu mazuri kati ya Tanzania na Japan.
Mbali na miradi hiyo miwili ya Zanzibar, pia kulifanyika utiaji saini wa mradi wa ufungaji wa vifaa tiba katika vituo vya afya vya Kirando na Mawimbi vilivyopo mkoani Rukwa, ambapo jumla ya dola za Kimarekani 277,445 sawa na shilingi milioni 615 zitagharimu ujenzi wa miradi hiyo. Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.